Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihat.
Vipi shekhe, mbona umeacha kusoma? Nini shida?
Natafakari kuhusu ulimwengu wa malaika uko vipi?
Naomba kuuliza swali. Kama ikitokea watu wengi sana wamekufa na kule kaburini kuna malaika wawili, Munkar na Nakir, na wale watu wakazikwa sehemu moja, sasa kila mtu anakuwa na malaika wake au malaika hao hao wawili anapita kwa kila mtu mmoja mmoja?
Ninaumia, ninateseka kweli moyoni sina raha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tukiwa tumekutana tena kwenye kipindi kipya Alamu almalaikatul abrar, ulimwengu wa malaika, viumbe wema wema ambao hauna kasoro. Taa Mwenyezi Mungu ameifanya ni maumbile kwao, kama ulivyokuwa unavyohitaji kupumua, unavyohitaji kula na kunywa. Malaika taa kwao sio adhabu kama kwetu tunavyoiona. Mwenyezi Mungu ametuumbia viumbe hawa tuwe ni mfano na tuige baadhi ya tabia walizokuwa nazo. Lakini tulipita vipindi vilivyopita tukasema kwamba kuna malaikatur rahma, malaika wa rahma ambao wanafuatana na mwanadamu, wanaingia ndani ya majumba, na tukasema kuna baadhi ya nyumba viumbe hawa hawaingii, tukataja mambo mbalimbali. Lakini kipindi chetu cha leo kama tulivyokuwa hii tuzungumzia viumbe wanaolaaniwa na malaika, na hawa wametumwa na Allah Jalla Jalalu wakulani kwa sababu ya mambo ambayo unaweza kuyafanya. Hivyo unajua kuna baadhi ya mambo malaika kuyafanya na wanakulani. Fuatia kipindi chetu na utaweza kujifunza mengi sana. Mmoja wapo ni tilka almar'atu almumtani'a an farashi zawjiha, yule mwanamke alokataa anaitwa na mumewe kitandani, kisha kuwa anaitwa alafu akaanza kutoa ila nyingi, hana sababu zozote, au sababu yake hajisikii. Maanake anaitika akiwa anajisikia yeye, hajui kuitwa pale ni ibada kubwa sana. Hivi unajua kwamba malaika walio mbinguni wote kwa idadi kubwa ambao Allah ndio anaijua wanakulani wewe. Haya biidhnillah taala utaweza kuyakuta kwenye kipindi chetu. Na ndugu yangu mtazamaji, tunazungumzia wale ambao wanaolaniwa na malaika, wapo wengi sana, lakini kipindi chetu hichi tutataja baadhi yao, lakini watambue kwamba hawa wanaolaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia malaika wake Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala. Asnaf man tal'anhu almalaika, yale makundi ambayo wanalaniwa na malaika. Sinful awwal, ambaye analaniwa na malaika ni katim lililm. Katim lililm, una ilmu alafu kawa unaificha. Una ilmu, Mwenyezi Mungu amekupa ilmu ya kutosha, lakini wewe unaificha ilmu hii, hutaki kuitoa kwa watu na watu wanahitaji. Utambue wewe ni katika ile sinfu ambayo inalaniwa na malaika kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinat, kika wale ambao wanaficha yale ambao tumewateremshia katika bayinati wal huda, min ba'di ma bayyanahu linnas fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Hao ni wale ambao wanalaaniwa na Mwenyezi Mungu na wanalaaniwa na wale wenye kulani. Wanasema wanaingia malaika, wanaingia wanyama, wote hao wanawalani. Kwa hiyo katimu lil ilmi, Mwenyezi Mungu amekupa elimu alafu unaificha kwa watu. Utambue malaika hawakuachi. Malaika hawakuachi kwa sababu ilmu ile uliopewa sio ya kwako peke yako, bali ilmu ni nuru uifikishe kwa watu wengine, na umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni sababu ya hidayatul bashar. Kwa leo ukaficha ilmu, utambue wewe ni katika wale ambao wanaolaaniwa na malaika. Katika aina ya pili, man tal'anuhu almalaika man sabba ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye ulimi wake itakuwa kauchonga katika kuwatusi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao Allah kawasifu wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar Walladhina ittaba'uhum biihsan, hawa sabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, mpaka Mwenyezi Mungu aliposema almuhajirun akasema wale wa mwanzo. Kwa leo ukijihisi wewe ni katika wale wapenzi wanaotusi masahabi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au una watusi wewe mwenyewe, tambua una laana, anta mal'un, malaika wanakulani usiku mchana. Kuna mmoja katika baadhi ya tabi'i anapita eneo la Baghdadi, sehemu ya Kufa, palikuwa na mashia wengi, akataka kulala kwani usiku, na njia za zamani sio kama njia zetu za leo, yani uhalifu katika mabarabara, uhalifu ya watu ambao wanaopora mali wakakuchukua na pia wakaenda kwa kuuza, ilikuwa ni jambo la kawaida sana. Akataka kupumzika pale alale mpaka asubuhi, kwamba jua likichomoza aendelee na safari yake. Akauliza uliza, akaambiwa lakini hapa ni sehemu fulani. Katika kuhoji hoja akaambiwa hapa pana mashia, hapa pana kile kikundi cha ambacho kina mtusi Ali ibn Abi Talib, kinatusi kadha kadha, kinatusi masahaba. Akasema afadhali nende nikaliwe na wanyama, siwezi kuishi hata kwa dakika chache kukaa eneo ambalo kwamba wanatukana masahabi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, wallahi nitaondoka na usiku. Kapiga farasi wake na usiku akaondoka. Kwa nini? Anaogopa kukaa na watu wenye laana. Kiona una mtusi mmoja katika sahabi wa Mtume Muhammad, jua una malaika wanakulani, kwa sababu malaika wanajua masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril mwenyewe anakuja mbele ya Muhammad, kaifa tauduna ahli badri fikum, watu walioshuhudia vita Badri mnawatazama vipi? Tumesema khiyaruna ni viumbe bora kwetu, khiyaruna ni viumbe bora kwetu. Akasema basi hata wale ambao waliokuja wakashuhudia vita wa Badri katika malaika ni khiyaruna, ndio bora wetu kabisa. Hao ni viumbe bora kwetu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapata picha ya kutuonesha kwamba khiyarun nas, viumbe ambao ni bora katika watu ni wale ambao wamejiweka karibu na kuweza kuwataja masahabi wa Mtume vizuri. Ukiona sahabi anataja vizuri, anatajwa vizuri, basi ni eneo la kuishi na ni mtu ambaye anaweza kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo katika aina ya pili ambao wanaolaniwa na malaika ni wale ambao wanaotusi masahabi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika la'nul malaika liman ahdatha hadathan au awa muhditha. Vile vile malaika wanamlani yule ambaye atakayefanya tukio kubwa au akampa makazi mtu mzushi, mtu ambaye anabadilisha dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuifundisha. Imekuja kuonyesha kwamba kuna laana ambayo inamshukia, man ahdatha hadathan au awa muhditha fa alayhi la'natullah wal malaikati wan nas ajma'un. Kule ambaye atakayezusha tukio kubwa likawapa watu tutasema fadhaa, au akampa makazi mzushi, basi juu yake laana ya Mwenyezi Mungu na laana ya malaika na laana ya watu wote. Hawa watu ambao wamekuwa ni hodari wa kufanya tarwiji na matukio mbalimbali, wanajua kuna viumbe wema wanawapiga laana, wanatengeneza matukio makubwa inayokosea watu amani, atengeneza tukio kubwa la fitna na kufanya kwamba wakati mwingine ukose baadhi ya mambo makubwa. Mwalimu mmoja katika baadhi asema hivi, ogopa sana katika jambo ambalo inawezekana utafanya tukio kubwa ikawa ni sababu ya kumkosea mtu riziki. Mimi nikisema hivi kwamba naomba unifahamu vizuri, riziki huwezi kuikatisha, lakini ujue kwamba wewe itakuwa ni sababu. Kama unavyosema kwamba wewe umeua mtu, wewe huwezi kuua mtu, lakini umekuwa ni sababu, chanzo. Ogopa kumuudhi mtu kwenye riziki yake, kwa sababu riziki ile imebebwa na watu wengi nyuma. Kuna watu wengi nyuma, riziki ile wao wanafaidika na wana watoto wadogo, inawezekana ana mama mtu mzima, ana baba saa nyingine mgonjwa. Kuna watu wengi, usimwangalie mtu mmoja. Inawezekana atakalo kuombea litakudhuru, utapata madhara makubwa, utapata laana inawezekana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ili ukiweza kulifahamu vizuri, ndio utajua kwamba wewe unaweza kufanya jambo ukapata laana ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu malaika kuna viumbe wanawalani kwa sababu ya wao kufanya matukio mbalimbali.
Lakini vile vile katika, ndugu yangu mtazamaji, katika jambo ambalo linafanya kwamba malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wakulani, tilka almar'atu almumtania an firashi zawjiha. Aina ya tatu wanaolaniwa na malaika ni yule mwanamke ambaye aitwa na mumewe alafu hajisikii, hapandi kitandani akaitika mwito wa mumewe akajibu anachokihitaji mpaka ajisikie. Huyu mwanamke analaaniwa. Tena katika laana ambayo naona ni kubwa zaidi, hii laana hii ni kubwa sana kwa sababu imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atalaniwa man fi sama, man fi sama, na wale walio mbinguni, bimaana mpaka mwenye Allah pia yumo, na malaika walio mbinguni idadi yake ni kubwa. Na ukitaka kujua idadi ya malaika ni kubwa mbinguni, chukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba attati samaa wa huqqa laha an ta'it, mbingu inapiga kelele na ina haki ipige kelele. Kwa nini? Ma min mawdhi arba asabi illa wa fiha malak rakiun au sajid, hakuna usawa wa vidole vinne isipokuwa kuna malaika, ima karukuu au yuko ndani ya sijda, anamuomba Mwenyezi Mungu, anamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa wote wa mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, malaika hawa wako ndani ya ibada, wanakulani wewe, wewe una salama. Ndio katika jambo ambalo mimi nilikuwa nafanya kulishangaza. Kwa nini wewe hauogopi? Tilka ayatu almar'a, wewe mwanamke, kwa nini hauna woga? Mpaka kuna mmoja asema sidhani kama kuna mwanamke ambaye atasikia hadithi hii alafu akakataa kuitika mwito mume wake. Sidhani mwanamke asikie hadithi hii alafu akakataa. Bali kuna mmoja asema hivi, mimi sikumbuki kumuita mke wangu akakataa. Na aliposikia hadithi hii akashangaa eti kuna mwanamke aitwa na mume wake akakataa. Kwa nini? Kwa sababu hadithi hii ni hadithi ya ajabu sana. Tuchukue mapumziko mafupi ndugu yangu mtazamaji, kisha tutarudi.
Kweli moyoni sina raha, kweli moyoni sina raha.
Mujaddada uhayika bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama ni mara yako ya mwanzo unafuatilia runinga yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Alamul Malaikatul Abrar, na leo tunazungumzia ulimwengu wa malaika na kazi zao, na tukiwa tunazungumzia wale malaika ambao wanawalani wale ambao wanafanya uasi wa aina fulani, na tumetaja tulikuwa tumeishia kabla kwenda mapumziko, altilka almar'atu almumtania, almar'atu nashiza, mwanamke mwenye kiburi, mwanamke jeuri ambaye anaitwa na mumewe lakini hajisikii, hafanyi tendo la ndoa mpaka ajisikie yeye. Takriban hili mwanamke analaaniwa, na inaonekana mpaka kuingia kwenye laana, lile jambo sio dogo. Analaaniwa man fi sama, na walio mbinguni, mpaka mwenyewe Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo hii mwanamke awe na tahadhari sana, kwa sababu linaweza kuwa ni sababu ya kumfanya aweze kupata laana, ikawa itamsababishia kunyimwa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika mtu ambaye anaelaniwa na malaika, man ashara ila akhi bihadida au silaha, atikenyanyua silaha alafu akamtishia mwenzake, sawa sawa wenyewe wanafanya wanaigiza au watakafanya vichekesho au wataka kumtisha, nitakupiga wewe, nitakuchukua. Yaani ukichukua kitu ambacho unaweza kikatoka kikampiga kikamdhuru, hata hii glasi, mimi nitakupiga wewe, tambua inawezekana malaika anakulani. Kwa nini? Mpaka Mtume anasema la yushiru ahadukum ila akhi bisilaha, mmoja wenu asimwashirie ndugu yake silaha, kwa sababu inawezekana umeishika, sema nitakupiga, shetani akaichomoa kwenye mkono wako, pap, ukampiga, shetani aonekana, onekana wewe ndio umeua. Usifanye hivyo. Kwa ile kitendo cha kushika kile kitu alafu nitakupiga wewe, wewe hufi, malaika anakulani pale, anakulani mpaka uache. Na laana malaika jamani, sio kwamba kunaogopa laana ya sharifu, basi kuna kiumbe ambaye ni viumbe alamul abrar wanakulani. Usijaribu kuchukua silaha, kitu, jiwe, nazi. Nakumbuka katika baadhi ya matukio ya ajabu, kuna wenyewe baadhi ya makabila wana utani, kama vile Utani wa Wadigo na Wazaramu na watu gani. Kuna mmoja ambaye wewe mbona uondoke ukaenda kwenu, Wadigo wana elimu, asema siondoke mpaka mwache shirki kwanza. Mkiacha shirki nyewe ndio Wadigo, ndio mimi nitaondoka ndio kwetu Dar es Salaam. Ndio kwetu Dar es Salaam wenyewe wanasema. Kwa leo la kulli hal, alamul malaikatul abrar, unapochukua silaha au kitu ambacho kinaweza kumdhuru ukimwashiria tu, basi inawezekana ikawa ni sababu ya malaika kukulani. Kachukua nazi amtisha mtani wake, wewe nitakupiga wewe mzee, hufi tu wewe, wenzako wote wameondoka. Akamtisha hivi, ikamchomoka mkononi, kumchomoka akampiga babu pale pale, akaanza kujinyoosha, akafa. Naye kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna viumbe hamuwaoni, aweza akakunjua vidole vyako hivi, alafu akaitoa akakusaidia nguvu, kiumbe nakufa. Kaua, kaua, umeua kweli. Kwa hiyo kitendo kile malaika wanakulani. Ogopa kufanya matendo ambayo inakuwa itakusababishia laana ya malaika, ambayo inawezekana itakuwa ni sababu ya kukosa makazi mema, ambayo itakuwa ni kwa sababu ya kufanya kitendo maalum. Lakini vile vile katika baadhi ya jambo la ajabu, mtu aliyekuamini mkakubaliana, mkapeana ahadi, alafu mkamfanyia khiana, malaika anakulani. Na watu wengi wanasahau amana ya ahadi. Inawezekana akabeba amana zote, au mtu kaja kueletea ulimwengu wa siri zake, kakuamini, afu kaenda ukazitoa. Bali mpaka imekuja katika hadithi, maana idha hadathaka akhuka bihadithin thumma iltafata, ndugu yako atakufanya mazungumzo, kwambia unajua nina jambo nataka nikwambie, alafu kama ageuka hivi kulia au ageuka kushoto, ujue atakakupe amana. Sasa kakuamini, kakupa ahadi, kakupa siri, alafu ukaenda ukazitoa, malaika wanakulani kabisa. Ndugu yako Muislamu kaja mpaka kafika pale, amekupa kitu kizuri. Mimi katika baadhi ya mawakifu ambayo nayapenda ya ajabu kabisa, ya ajabu, ya kuonyesha namna gani mtu aliyekuamini, aliyekupenda, basi itabidi uweze kumtazama sana, kwa sababu hii inakupelekea kuhifadhi ahadi zake, kuhifadhi siri zake. Hata wewe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuhifadhia siri zako kwa watu wengine. Mimi katika baadhi ya mawakifu ya ajabu ni mmoja katika baadhi ya mwanafamilia, dada ametembelewa, apigwa simu na kaka yake. Dada, mimi nakuja, mimi na mke wangu huko. Dada mtu akaingia nyumbani kutafuta vya kutafuta, hakupata kitu bwana. Akakuta vitu vidogo, akatengeza glasi mbili za juisi, ndicho alichopata. Ghafla mama mkwe apiga simu, na mimi napiga mwanangu naja, nishakaribia, niko sehemu fulani. Mama mkwe aja. Mama mkwe nitampa nini? Basi kitu alichokifanya, glasi zile mbili, moja akampa yule wifi yake, moja akampa mama mkwe. Glasi nyingine akaitia maji, akamwambia kaka, wewe wapenda 7 up sana, kwa leo kaka kunywa hii wewe. Kaka mtu kuionja akakuta ni maji, akapatwa na huruma. Dadangu alitamani anipe kinywaji, lakini hakutaka kuambia kama kanipa maji 7 up. Akawa anakunywa huku anaisifu kwamba 7 up, bana hii dada sijaiacha naipenda sana. Angalia nataka kumhifadhia ulimwengu wa siri. Mama mkwe akasema mimi hata mimi naipenda sana 7 up. 7 up nzuri. Na hata mimi nikinywa mambo ya gesi gesi na nini. Hakujua amfanyie, ndio ashamaliza maskini. Kanyamaza kimya. Kaka mbio, akamwona nikakuchukulia jikoni. Kama vile ajua kuna nyingine. Alipofika ile ya kwake akaimwaga. Vunja glasi kabisa. Nini naambia, nilikuwa nataka nikuletee lakini ndo sababu kama imetiwa kwenye kama hivi imetiwa na kwenye chupa iliyobaki, labda apewe atafutiwe glasi, kaichukua na chupa kana kaivunja. Imevunjika. Mama mkwe vipi? Asema imevunjika, ngoja nikakunulie. Kaka ana hela, ngoja nikakuchukulie dukani. Ambia tosha basi vipi na nini. Kaka mtu ambia dada njoo basi, njoo uzoe huko. Pafika akamkumbatia kisha akampa hela. Subhanallah. Kuna baadhi ya mambo kumhifadhi ndugu yako malaika wanapenda sana, lakini kuna baadhi ya mambo ukiyafanya kumfedhesha malaika anakulani. Tukio La ajabu sana hakika. Bali mwingine anagawa chakula kwa siku ya harusi, chakula kikafemea, unapewa container vile, ndani yake kuna kila kitu. Vilipofemea, mwenye harusi yule akachagua wale watu ambao ni wa nje, akawapa vitu, container imekamilika kila kitu. Lakini hao ambao ni watu wake wa karibu kwenye familia, akapewa mtu na mkate mtupu, mwingine na sambusa, hamna vitu vya kukamilika. Kuna mmoja mwanafamilia kufungua, basi mbona yangu iko hivi jamani? Mbona nini hamna, nini hamna, mbona? Alimpa maneno mazuri kabisa, akamwambia dhanantuka annaka min aqribai, nilidhania wewe ni katika wanafamilia na wewe kumbe ni mtu wa nje. Mwanafamilia vipi wanifedhesha namna hii? Nilikudhania na wewe ni katika watu wangu wa karibu. Ambia mtafutieni, akatafutiwa, akaunganishwa, akapewa na hivyo mkamilika. Kwa leo katika jambo ambalo ni kubwa, alamul asrar wal ahad, ulimwengu wa siri na ahadi. Muislamu akikuletea, akikupa, mkikubaliana, akikuamini, ukivunja unakuwa katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, na malaika wanakulani. Ndio ile imekuja kwamba hadithi al-Qudsi, Allah anasema ana thalithu sharikani ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar, mimi nakuwa watatu katika washirika wawili, wawili walioshare, Allah anaingia. Ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar, maadamu huyu mmoja hajamfanyia mwenzake khia, akimfanyia tu mimi naondoka, namwacha peke yake. Hii ni kuonesha katika viumbe ambao wanaopata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika baadhi ya viumbe ambao wanaopata laana ya Allah ni yule ambaye anemkataa babake au baba anamkataa mwanawe. Mtoto hivi, jamani, wewe ni baba yangu wewe. Alafu kuna familia ambazo mtu anakuja sasa, mtu anamkataa, huyu sio mwanangu, mimi sikujui wewe. Na ndio maana sheria imefikia kwamba kumkataa mtoto mpaka mwende kwa kadhi, alafu upite mulana. Ukipita ule sasa hivi tunataka mwende mkapime damu, sijui vitu gani. Sisi ile nakwenda kwenye mahakama ya kadhi kwamba mambo ya damu na nini, sisi kabisa. Unajua watu sasa hivi wanakwenda kwenye masala ya teknoloji, mpaka imekuwa kuna baadhi ya vitu katika dini inaonekana sisi hatuko huko. Pimeni damu, fanyeni kila kitu, lakini mtoto huyu hakataliwi na vipimo vya kibinadamu kabisa, tunakataa. Huyu anaingia katika mulaana, anakula viapo na mtoto yupo, huyu si mwanangu. Baada ya pale ndio wanaachishwa. Lakini si mwende mkapime sijui nini hivi kadha, hii haikubaliki. Sasa huyu baba mtu amkataa mtoto wake, huyu sio mtoto wangu. Malaika lile tendo linawaudhi kwa sababu mtoto anaumia sana, wanakulani wewe. Na naomba ndugu yangu, kama ilikuwa hujui basi utambue, malaika kuna matendo ukiyafanya wanachukia mpaka wanakulani. Malaika wana huruma sana, lakini ile hawakuacha. Lakini na wewe pia ambaye ni mtoto, yule mimi hakunilea yule, sio babangu yule, mimi alinitupa yule. Wakati mwingine watu wanafanya maigizo, watu wengine, lakini kama ni maigizo lakini ni kweli. Kitokea wewe ni mtoto eti tu kwa sababu hakukushughulikia na madhambi yake, lakini kuwa ni sababu mpaka akakuleta duniani, ukimkataa babako utambue naye una laana ya malaika. Wanakulani na wanafanya hivi, wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Asema atakayemkataa mwanawe naye anamuona hivi kamtolea macho, basi laana ya Mwenyezi Mungu inamfikia na laana ya malaika. Na hii takriban inaleta picha ya namna gani katika baadhi ya matendo ambayo malaika yanaweza kuwaudhi sana kwa sababu ya vitendo ambavyo vinafanyika na baadhi ya Banu Adam. Lakini vile vile ambao katika baadhi wanaolaaniwa na malaika ni wale ambao anaijua haki ni hii, anamjua ambaye ana sheria na jambo fulani ni huyu. Wamekuja watu wawili, kila mmoja anasema ncha kwake, wamjua hasa ndio huyu hapa, alafu kampa mwingine. Na hii inawalenga sana mahakimu na makadhi. Hii inawalenga mahakimu na makadhi. Allah Allah. Ndugu yangu mtazamaji unafuatilia kipindi Alamu al-Abrar al-Muqarrabun, ulimwengu wa malaika. Kiukweli hawa ndio ambao wanalaniwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Kwa kutazama muda wetu, muda ni ukuta, tumefikia tamati wa kipindi chetu. Tukutane biidhnillahi taala kwenye kipindi kitakachofuata. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kweli